Hello guys, hello marafiki zangu nyinyi wote, natoa salamu kwenyu. Majina ni Emmanuel Ngirimana, najulikana kwa jina inaitwa Manu. Niko hapa kwa kamera kutoa salamu kwa Wakenya nyinyi wote pahali mupo. Nasalimia marafiki zangu hapo wenye wako Kampala, Rwanda, wenye wako Ulaya, Amerika, natoa salamu kabisa. Nimekuja hapa kwa kamera kuwakaribisha kwa channel yangu inaitwa Ngirimana Official. Nawaambia karibuni sana. Hii channel yangu nimeiwekelea juu ya mambo tatu hapo. Cha kwanza itakuwa inapita na neno la Mungu. Hiyo neno la Mungu itakuwa inapita kwa lugha ya Kiswahili tukichanganya kidogo na Kizungu. Naambia Wakenya rafiki zangu, Watanzania rafiki zangu, pale mupo munifollow, munikute hapo kwa hii TV yangu, mutapata link kila Jumapili, mutapata video kwa neno la Mungu, na siku ya tatu mutapata neno la Mungu kwa hii TV. Cha pili nawaambia Wakenya nyinyi wote nawasalimia. Natoa tu majina wenye tulikuwa pamoja hapo Nairobi, wenye tulikuwa nao hapo Mombasa, wenye tulikuwa nao hapo Uganda Kampala. Nasalimia Pato kutoka Mercedes Benz Company. Natoa salamu kwako brother. Juu ulinisaidia, ulikuwa rafiki yangu sana. Nimetoa salamu kubwa kwako. Mungu akubariki sana. Nasalimia jamaa anaitwa George. George, nakusalimia sana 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 sana. Ile wakati tulikuwa pamoja, tulifanya na wewe business, tulifanya na wewe mambo mengi, na ulinionyesha wewe ni mtu mwaminifu. Nasalimia Peter Mundamba hapo Shalom House hapo Nairobi, nakusalimia sana sana sana. We ni mwanaume wa ukweli baba, nimekusalimia. Nasalimia Oscar, Chairman Oscar, nakusalimia sana. Nasalimia jamaa anaitwa Dr. Ochanda Richard, Dr. Ochanda Richard, mwisho wa Ngong Road hapo, nakusalimia na kijana yako. Mungu awabariki sana. Dr. ulinisaidia sana, ulinishauri kabisa, ulinionyesha njia ya kupitia kama kijana. Nakumbuka tu usafi yako kama mwanaume. Nakusalimia kabisa. Marafiki zangu hapo Mercedes Benz, nyinyi wote nawasalimia. Nasalimia watu tulifanya nao kazi hapo Gikomba, nawasalimia nyinyi wote. Nasalimia watu tulikuwa pamoja Mombasa. Ivan, nakusalimia, ulifanya mambo hapo Mombasa katikati mjini, nakusalimia. Nasalimia Sister Nasi hapo Mombasa, ulifanya mambo yale yale tu kubwa kuliko vile nilikuwa nafikiria. Nasalimia wa watu wote tulikaa nao hapo Mombasa, Nairobi, tulifanya kazi nao. Nikakuja kwa kanisa inaitwa Calvary Worship Center. Calvary Worship Center hapo na Nairobi hapa Liela Road. Nasalimia worship team members tulikuwa pamoja, president wetu Jeremy, nasalimia committee yote ilikuwa hapo. Kwa hiyo kwaya yenye tulikuwa tunafanya kazi ya Mungu hapo.
Kanisani. Nasalimia tena pasta wetu hapo Calvary Worship Center anaitwa Martin. Martin, natoa salamu kwako. Nasalimia John Paul na yeye kutoka Bujumbura. Nasalimia washirika wote wananikumbuka hapo kanisani, tulikuwa pamoja. Nasalimia Atanas, Atanazi na familia yako yote. Atanazi, na wewe tunajuana kwa mambo nyingi sana, na ulinisaidia, ulinishauri kabisa. Watu wote wa Calvary Worship Center nimewasalimia sana sana. Naendelea safari ya kuongozwa na Mungu kwa neno lake kwa hii YouTube channel ya kuonyesha watu njia ya Mungu na kufanya mambo na kupitia njia nzuri ya kutuelekeza mbinguni. Mungu abariki watu wote wenye nimesema hapa, ni watu wenye waliko muhimu kwangu kwa ushauri, kwa mambo, kwa maisha vile vile tulikuwa nao, tujakosana chochote. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki na nawakaribisha hapa kwa YouTube channel yangu kuendelea kuangalia chochote chenye nitaweka hapa, mkuwe ready kwenda na mimi kwa hii njia ya Mungu na kuelekea njia ya ukweli. Hii ni usiku yenye nimechukua muda kidogo niwaambie hii ujumbe kutoka kwa roho yangu. Roho yangu imefurahia sana kuongea na nyinyi kwa TV kama hii. Nasalimia mzee mwingine anaitwa Fabien. Fabien sahii alikuwa pasta, sahii ashakuwa pasta. Nakusalimia sana Fabien, sijakusahau, sijakusahau kabisa. Nasalimia Pastor Kana, na wewe sijakusahau, sijakusahau. Ni watu wenye tulikuwa tunashirikiana sana kwa Calvary Worship Center. Nasalimia watu wote, nasalimia Chris. Chris huyo ni mchezaji wa ngoma hapo kanisani, ni Mkenya. Nakusalimia Chris. Ukipata hii video utafurahia juu najua ulinikosa, hujajua nimeenda wapi, na ulikuwa rafiki yangu sana. Sawa sana, nawaambia mulale njema, usiku njema. Watanzania wanasema mulale fofofo. See you.